Hii ni jeuri ya pesa. Yes bwana, kuna watu bwana wanatumia maisha ama wanakula maisha, alafu tuna sisi ambao tunaishia. Yes, naweza nikatumia msemo huu au nikasema hivyo kwa sababu bwana Tiffah Dangote bwana, birthday party yake iliyofanyika bwana, ama ambayo amefanyiwa na mama yake. E bwana, pesa yake kama unapewa wewe bwana, unaweza ukafanya mtaji na msingi ambao utakufanyia wewe maisha yako yawe bora zaidi milele milele na milele. Yes, tunatambua bwana kwamba kwa Tiffah Dangote ambaye ni mtoto wa Diamondplatnumz bwana, amekulia katika maisha mazuri na anakulia katika mazingira ambayo yalikuwa bora. Sasa bwana, inasemekana bwana birthday party yake aliyofanyiwa bwana, hela ambayo imetumika ni hela nyingi sana ambayo mpaka leo hii ama mpaka wakati huu bado haijazungumziwa ni shilingi ngapi. Sasa bwana, kuna tetesi zinasemekana kwamba kwa Diamondplatnumz bwana na yeye hakuchangia chochote katika birthday hiyo, lakini bado birthday ikafanyika bora zaidi. Je, kwa mfano Diamondplatnumz naye angeweka mkono wake humo ingekuwaje? Sasa kabla sijakusanua bwana kitu gani kiliendelea katika birthday party hiyo bwana, kama hujasubscribe basi subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari moto moto kutoka Bongo Side. Sasa Tiffah bwana sasa hivi ni mama kama unavyomuona hapo kwenye picha hapo, na Tiffah Dangote bwana amekuwa mkubwa ama anazidi kukua kadri siku zinavyokwenda, na Diamondplatnumz bwana anajivunia kuwa na mtoto mkubwa kiasi hiki, na vile vile majivuno yake mengine zaidi bwana anajivunia kwamba kuwa mtoto wake yupo mazingira mazuri, kwa sababu bwana mwanamke ambaye amezaa naye yeye mwenyewe bwana anajiweza. Yo, tunatambua kwamba kwa Zari the Boss Lady bwana ana mazingira mazuri sana ya kimaisha na mipango na ana kila aina ya future. Sasa Zari bwana pesa anayo tunajua. Kwa hiyo Diamondplatnumz yeye hapati shida. Yaani tunaweza tukasema Diamondplatnumz bwana amelimia bondeni kwa misemo ya Kiswahili, yani kwa maana Diamondplatnumz bwana alipolimia yeye, hata kama mvua zisiponyesha basi mazao yake yananawiri kwa sababu sehemu ambayo amelima yeye maji yanakaa. Sasa bwana Zari ye mwenyewe bwana amempongeza mwanaye kutimiza miaka kadhaa na amemwambia kwamba usijali mwanangu, tutafanya pakubwa zaidi tulivyofanya leo. Usijali kwamba nani alikuwepo nani hakuwepo, lakini wewe still upo na mimi, basi utaenjoy maisha yako mpaka siku yako ya mwisho. Sasa bwana, wadau na baadhi ya mashabiki bwana wameongea kwamba Diamond alichokifanya pia vile vile japo ni kizuri ama sio kibaya, sio kizuri, lakini alitakiwa na yeye aonekane katika birthday ya Tiffah. Vile vile pia na yeye alitakiwa atie mkono wake. Lakini mimi kwa maono yangu bwana naona hakuna shida, kwa sababu yeye mwenyewe bwana Zari anajiweza na Diamond pia hajagombana na Zari, bado wako pamoja kwa mawasiliano ya hapa na pale, kwa sababu ni watu ambao wamezaa, na mkishazaa basi ujue nyinyi hata mkiachana still tu mtaendelea kuwa na maongezi kwa sababu mna watoto. Kwa hiyo Tiffah bwana amefikisha miaka kadhaa na anaenjoy maisha yake na mama yake, na pesa ambazo ametumia kufanya birthday yake ese ni kufuru. Yani ni kufuru, kufuru, kufuru. Kwa sisi ambao wenye hali za chini, kama tunaipata hiyo pesa basi hatufikirii kufanya birthday, bali tunafikiria kufanya maisha. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama hujasubscribe basi subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari moto moto kutoka Bongo bwana. Nina uwe wa kwanza kupata habari zetu. See you till next time.